Karibu kwenye uchambuzi wa kina wa mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ni Yanga dhidi ya KageraSugar. Je, Yanga itaendelea kutamba au KageraSugar watatupa mshangao juu ya kile ambacho pengine tungekuwa tukikitegemea? Tathmini hii inakuletea kile unachohitaji kukifahamu haswa kuhusu mchezo huu muhimu sana kutoka kwa vikosi vyote viwili. Je, fomu yao ya kila timu ikoje? Lakini pia wachezaji wa kutegemewa ni akina nani? Mbinu za walimu, mchezo wenyewe utabiri wake ukoje? Matokeo yakoje? Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe, like, share kwa watu wengi zaidi ili uweze kuwa mwanafamilia wetu na kuendelea kupata uchambuzi wa kina dhidi ya mechi zijazo kila wakati. Tuanze na tukianza na mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya KageraSugar. Tuanze na makocha wa timu zote mbili, kwa maana ya upande wa Yanga yupo Said Ramovic pamoja na upande wa KageraSugar. Kocha wa timu ya Dar es Salaam Young Africans ameonyesha kiwango bora zaidi kwa mechi za hivi karibuni, akipata ushindi katika mechi zote ambazo amecheza mwezi Desemba na kuchukua kocha bora wa mwezi, huku Clement Mzize akichukua mchezaji bora wa mwezi, huku dhidi ya KageraSugar ambao wao katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara hawaonekani kuwa vizuri zaidi, lakini kwa maboresho na sajili walizozifanya kuelekea katika dirisha dogo huenda wakatupa mshangao katika mechi ya leo. Kwa upande wa vikosi vyote viwili, kwa maana ya Young Africans pamoja na KageraSugar. Young Africans inategemea au inatarajiwa kutumia mfumo wao wa kawaida wa 4-3-3, kwa maana mabeki wanne, viungo watatu, washambuliaji, viungo watatu wakati na viungo watatu washambuliaji, au mara nyingine huwa wanapenda kutumia mfumo wa walinzi wanne, viungo wawili, washambuliaji watatu na striker mmoja ambaye ni mshambuliaji wa mwisho, mara nyingi akicheza Prince Mpumelelo Dube, huku wakitegemea zaidi mashambulizi makubwa na kwa kasi kutoka kwa wachezaji wao wakati wanaounganisha timu kwenda mbele. Na huku wakati huo huo KageraSugar kwa upande wao huenda wakatumia mfumo wa kujilinda zaidi kama wa 4-5-1, wakitengeneza mashambulizi ya kushtukiza zaidi kwa maana ya counter attacks. Kwa vipindi, kwa fomu zote za timu zote mbili. Sasa tuangalie fomu ya timu hizi katika mechi tano za mwisho au mechi za hivi karibuni. Yanga mechi tano za mwisho ameshinda zote na imekuwa ni kwenye kiwango bora zaidi ambacho kimewafanya waweze kupata ushindi na kuwa katika kiwango bora kuliko mechi za mwanzo zaidi, ikiwa na idadi ya
Cheza idadi ya mechi 15 na ameshinda mechi 13, kwa maana michezo 13 na kupoteza mechi mbili ambazo alipoteza dhidi ya Azam goli 1-0 na kupoteza dhidi ya Tabora United goli 3-1.
wakiwa katika nafasi ya 15 na pointi zao 12, kwa maana wapo hawapo katika kiwango kizuri zaidi, na hivyo mechi inaweza kuwa ngumu kutokana na namna ambavyo wao wanahitaji kujilinda na kupata matokeo kwa namna watakavyoweza. Katika mchezo huu kuna wachezaji wengi wa kutegemewa hasa katika vikosi vyote viwili. Ukiangalia kikosi cha Yanga yupo Clement Mzize ambaye akicheza kutoka pembeni anakuwa ni hatari zaidi ukikompea zaidi akitokea katikati, lakini pia yupo Stefan Aziz Ki ambaye ameonekana kwa bora katika mechi za hivi karibuni, bila kumsahau Max Nzengeli ambaye amerejea pia kiwanjani, lakini pia vivyo hivyo yupo Kennedy Musonda. Ni wachezaji wa kuchungwa zaidi katika upande wa ushambuliaji. Upande wa kiungo
Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans yupo Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya ambao wao wanacheza double pivot kwa maana ya viungo wawili pindi mwalimu anapotumia mfumo wa 4-2-3-1, huwa wanafanya kazi nzuri sana. Na Aucho amekuwa ni mtu ambaye akitoa pasi elekezi kuelekea wenye lango la mpinzani, mwisho siku kutengeneza nafasi nyingi zaidi kwa ajili zinazowasaidia wao kupata mabao. Upande wa backline, upande wa Yanga yupo Dickson Job pamoja na Ibra Bacca ambao wao wametengeneza ukuta ambao unaonekana kuwa hatari zaidi kutoruhusu mabao mengi, japokuwa wamepoteza mechi mbili na kuruhusu mabao matano katika mechi mbili. Kwa upande wa Kagera Sugar, na wao wanacheza mpira wa kujilinda zaidi, hasa katika mechi ya kesho ambayo ni mechi muhimu na wanahitaji matokeo at least wapate pointi moja. Kwa hiyo hatutoshangaa zaidi ya kuona kwamba Kagera Sugar wamepata point. Ni kitu ambacho kinawezekana kulingana na namna ambavyo wanaitaka mechi. Mbinu ambazo Yanga wanazitumia ni mchezo wa kushambulia kwa kasi ambao Sead Ramovic ameimplement katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans sasa kwa siku za karibuni. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo wanaanzisha mashambulizi yao kutoka golini kwenda mbele kwa mpinzani, kulienda malango la mpinzani, wamekuwa wakipanda kwa kasi zaidi kuliko siku za mwanzoni ambavyo au katika mwanzoni mwa ligi ambavyo walikuwa wameanza wakiwepo na Mikael Gamondi. Na Kagera Sugar wao kwa mchezo wa kesho wanaweza kucheza kwa kujilinda kwa maana ya 4-5-1, wakitegemea kucheza kwa counter attacks, wakimtegemea sana Mwijage kupanda kwa kasi.